Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni ni kuhusiana na event ambayo ameifanya Anko T siku kadhaa zilizopita, na hii ni event ambayo inahusiana na issue ya fashion. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba fashion bwana ni moja kati ya vitu ambavyo ni kama vile identity ya Anko T kulingana na biashara au business ambayo anayoifanya ni mambo ya mitindo au fashion kwa wadada. Hivyo basi Anko T bwana amekuja kutangaza event ambayo ataifanya ambayo itakuwa inahusiana na fashion 100%. Na hii bwana anadai kwamba itakuwa ni fashion, ni onesho la fasheni ambalo litakuwa ni exclusive, litakuwa lina class, yani lina hadhi ya hali ya juu, lakini pia litawa include wanaume na wanawake katika event hiyo. Lakini pia vile vile amedai kwamba kutakuwa ni kama vile shindano, kutakuwa kuna majaji na kutakuwa kuna bingwa mshindi ambaye atatangazwa na vitu vingine vingi sana ambavyo ni exclusive. Huyu Anko T amekuja kuvizungumza. Sasa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana mtandaoni kuhusiana na jambo ambalo amelitangaza Anko T akiwa ni moja kati ya watu ambao ni macelebrity Tanzania. Watu wengi sana wanamfuatilia huyu Anko T kutokana na zile live biashara anayofanya, ucheshi, lakini pia tabia ya kuchamba watu mtandaoni ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya watu wengi sana wawe wanamfuatilia Anko T kwa karibu. Sasa kitu ambacho nimekiona bwana kwa Anko T ni kwamba baada ya kutangaza kuhusiana na fashion show hiyo, watu bwana wamekuwa wakicompare fashion hii event ya yeye kutangaza hiyo fashion show dhidi ya event ambayo aliifanya Niffer kwa ajili ya kupromote perfume zake. Kwa hiyo kumekuwepo na mijadala ya huku na kule, ambapo Anko T bwana ameamua aruke live na kulizungumzia swala hilo akiwa analinganisha na lile swala la au event yake na event ya Niffer ya kuzindua perfume. Kwa mujibu wa Anko T anadai kwamba watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba wote walivaa nguo za kufanana, yani dress code ilikuwa ni moja, wote walikuwa wameamua kufanya dress code ya nguo nyeusi kama the way ambavyo Niffer alivyokuwa amefanya, jambo ambalo Anko T yeye amekuja kuonyesha class kidogo kwamba nguo nyeusi ambazo yeye alikuwa ameziweka watu wavae katika show yake ni tofauti kabisa na zile za Niffer. So msikilize hapa yeye mwenyewe Anko T akizungumzia swala hilo kiundani, akiwa na compare dress code ya event ya yeye announcement aliyoifanya kuhusiana na fashion show inayokuja dhidi ya dress code ambayo aliifanya Niffer siku kadhaa zilizopita.
Tutalijadili, ila turudi kwenye point. Have you guys mmeona wageni wangu walivyovaa nguo nyeusi? Guys, event inahitaji hela, inahitaji consistency, inahitaji akili, inahitaji uwe unajua vitu vizuri. Usikurupuke tu, oh, black are you motherfucker dot not a shit. And this is how we deliver. And this is how we kill the show, darling.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Anko T kuhusiana na fashion show yake dhidi ya ile ya Niffer, hususan katika upande wa dress code, yani suala la mavazi. Lakini baada ya hapo bwana, ni kwamba wadau mbalimbali nao pia wamekuja kuzungumzia event ya Anko T, kama vile Gift kama kawaida amejitokeza kulizungumzia swala zima la event ya Anko T. Msikilize hapa Gift.
Ah, jambo la Anko T wewe, eh? Anko T ameweza jamani, nikilimove wig nimelitoa ile nywele. Sasa ukitoa mimi siwezi kukaa na nywele siku nyingi, nikibandika nywele tu leo kesho kesho kutwa nimetoa. Sasa toka nitoe ile remover yangu imeisha, basi ninaponunuaga pale hamna, basi napata tabu kutoa haya magundi. Sasa huyo Faima yani kwa kapendeza, ila kapendeza mkiwa Rayvanny mzuri, kupendeza kapendeza, ila sasa mbona, ila sasa hivi viatu vipi? Afu ngoja kwanza, afu mbona shepu sioni, imeenda wapi? Imeyayuka kama barafu, imekuweje? Mbona ghafla? Afu ana kishepu fulani ukizuri, mbona kishepu tena kionekani? Okay, anyway, hivi viatu navyo vinamshinda kutembea au ndo kule mapozi? Ah, lakini itakuwa mapozi, maana mapozi yakizidi sana ile kudundika, ile wanaita kudundika, ile inakuwa hivi. Kapendeza, kapendeza mwenyewe, mashallah. Mimi nampenda tu Faima rangi yake, nampenda rangi yake, alafu mwenyewe mpole, anaga shida dada wa watu. Kapendeza na matandabui hayo mbele na nyuma, kifuani, manini yanaitwaje? Matandabui, mabuibui, mabuibui, mbele na nyuma mwenyewe anadua, ona anavodundika hapo, masiala nini, mkiwa chui dundi dundi. Ah, we wewe uogopi, mtoto mweupe ana rangi, kapendeza mashallah. Nani Anko T bwana, hongera mchumba wangu, umeweza. Jamani, mnajua kama Anko T mchumba wangu, crush wangu, namkubali vipi? Anko T bwana, umeweza, hongera, jambo umelifanyia bahari. Nimeona kama kalifanyia karibu na fukwe ya bahari, Ameweza, mashallah, mashallah sana ameweza. Alafu ushakutana shughuli za uswahilini, shughuli za uswahilini hizo unaambiwa kwanza mixer wanafunga uwanja, pikipiki kule hazipiti, huku hazipiti, hamna kupita gari, hamna kupita, nipita urushwe mawe. Picha linaanza, vitoto vimejazana koo kwenye shughuli, unaambiwa watoto koo, watoto mchele kwenye shughuli. Yani hao watoto ndio unakuta wamejaza uwanja. Sasa ule mziki unapigwa, watu wakifanya mitunzano na nini, yani vitoto havilali mpaka saa 8 usiku, viko macho hivi, yani viko lazima visinzie pale, wazazi wao nao wako pembeni pembeni, na vitoto vinakuwa vingi vinajaza uwanja, shughuli za uswahilini. Wewe utaniambia nini? Sisi tumetokea mazingira hayo, tunaelewa. Unaambiwa mixer hamna kulala, unaambiwa ni watoto wao ndio wamejaza uwanja, alafu watoto yani ndio wame, yani ndio wao, yani asubuhi unakutana nao vinahadisiana, ile shughuli ya jana, mama Juma ulimuona, kafanya hivi, mama Juma kamkanyaga mwenzie. Wewe ushakutana na shughuli za uswahilini wewe? Napigwa na upepo kabisa, mmekaa bahari bichi hapo hapo, mpeni Anko T maokoto wa kutosha, ukuleni keki kwa hela nyingi, una 10,000 yako rudi kakae kule, subiri shughuli ya Tandale sokoni, Maguniani, Buguruni, Mbagala, Kiburugwa, kae keki na 10,000. Sijui mnanielewa.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza mwanadada Gift kuhusiana na issue ya show au event ile ambayo aliamua Anko T kuifanya kwa ajili ya kuannounce kuhusiana na ujio wa event yake hiyo ya fashion ambayo anatarajia kuizindua anytime soon. So it is what it is. Ukiwa kama mdau bwana, nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa. Lakini pia vile vile bwana Gift ameonyesha jinsi gani ambavyo anamuona Anko T kama vile ameanza kubadilika kwa namna moja au nyingine. Hebu sikiliza hapa Gift alichokizungumza tena kumuhusu Anko T.
Eti siku hizi wananiita Binti Msumi, eti wananiambia oh, naye Binti Msumi wewe naye mwanga vile vile, toka nenda kwa Kigagula mwenzio. Jamani, mnipishe, mupo nyinyi, msiambiwe ukweli nyinyi kina aka so shida zangu mwenzenu, mimi kaba sina roho ya kuvumilia kitu sina. Kwanza mimi nachamba ukweli, nachamba shughuli, nachamba msibani, nachamba marehemu, yani popote. Yani wewe popote, mimi sijali sehemu gani nachamba upo. In case tu ni kwamba nikiona mambo haendi sawa, nishavurugikwa kichwa changu kichakuwa waduadu umepanda, basi mimi najisikia kubaruza, najisikia tu kuchamba. Mimi sitaki ujinga. Alafu nachambaga lakini naongeaga ukweli, siongei pumba. Sijui mnanielewa watu sasa hivi hampendi kuambia ukweli. Mkiambiwa ukweli na ukweli nakwambia rozi na wanani hivyo. Mtajijua wenyewe anyway. Jamani yeye Anko T kapendeza. Hapa amekaa kiume. Hapa amekaa kiume, amependeza. Yaani hapa hata huyo mkewe alomuoa sijui mkabila gani anaitwa mnini sijui, kasema mkewe hajui kitu gani gani, hajui hata hajui Kizungu, mama hajui Kiswahili, anajua kikabila cha kwao tu. Sasa huyo ndo vizuri, yaani huyo ndo tunapata kumteta vizuri. Yaani huyo mkeo yuko pale, sina kwambia, ambia tumesimama hapa tunagaba mama, tunateta, tunateta Kizungu, tunateta Kiswahili, yaani tunateta hatari. Hey, tunashukuru Anko T kwa kutuletea kabila ambalo halielewi, halijui Kizungu, halijui Kiswahili. Hasi kwetu pambe tu, sio shida zetu. Ila umependeza mwanangu, yaani umependeza, yani hapo ndo yani umekaa kiume, yani umekaa kiume, umenyoosha, umependeza. Yani hizo picha nimezitazama mara mbili mbili, nikasema Anko T, mbona kama namwangalia anataka kuwa kama crush wangu na ili bichwa langu sasa. Hey, oh, tamaa mbele mauti nyuma we. Ah, oya, umependeza bwana Anko T. Umependeza. Haya, wagombanao endeleeni basi kugombana. Endeleeni kugombana kama kawaida, kubaruziana, kuchambana kama kawaida. Si kwetu pambe ndio mambo tunayoyapenda. Mnatuchangamshia Easter, sometimes Easter inakuwa imepooza kama jabuani kitu gani babu. Watu tunataka ikaika, tunataka amshe amshe. Hiyo ndio watoto wanagombana. Kuna siku watu wanagombana, mnarushiana vikombe, mnavunja sahani, mnavunja mpaka TV. Alafu siku ya pili mnakuja kama kawaida mnarekebisha. Na ndio Easter. Yani watu, yani baruzeni, yani tuchangamshieni ile ile. Eti siku hizi wananiita Binti Msumi. Eti wananiambia